Nalodiwa saa hii bana, nalodiwa.
Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare. Noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body.
Paperwork kidogo hapa, kuna paperwork ya leo.
Nagusa sare, nagusa sare.
Kianza job. Kitu iko poa hapa.
23.00.
23.00. Hiyo ni tons by the way, mekiwa tons. Sawa, tunaanza mwendo basi. Oh, hiyo ni mzito ni aje. Sawa, twende. Picha yenyewe ndio hii, tunachukua gravel. Kuna hata hii ni gravel iko hapa mbele. Tukimaliza hii mlima moja tunaenda hiyo mlima ingine. Jua iko east asubuhi, ni kama tumeanza kukaribia fall saa hii juu hiyo jua iko very bright in the morning, inamaanisha tunakaribia fall. Karibu summer iishe. September.
Ambulance your first service and your first load.
So naenda kwa nini kwa job site. Si mbali sana lakini kutakuwa na traffic kidogo. Hopefully kamera zifike tena kwa baridi. Kama hiyo ulemewa na jua sana hii. So ndio trucking ndio hii mazee, lazima ukinunua truck yako uanze biashara, una make sure una do hii job. Uzuri hii job ni kitu moja, si job kama ya employee. Inakaa when you think about it inakaa ni kama a very difficult task, lakini once umeinvest kwa truck, umeanza hii trucking, there's a huge return on investment. Sasa hivyo very huge return on investment. Every time una drive, imagine you're making more than you need. Ile kitu moja napenda na hii job. Mimi ndio mdosi kivyangu, alafu tena I'm getting return on my investment every single day. That's what you want to do.
22.80.
Unawekewa enough, yani you make enough money to move to the next step. Mwambia wasee mazee, that's why mfanyanga trucking. Si ati kuna any
JM, I'll be back in a minute. I'm gonna go load them shaver truck.
specific reason. Respect the neighbors, maandiko hivyo. So hapa ni stop sign, hapa ni maneighbor hapa. Tunaingia ka neighborhood hapa. I think kwa sababu alianza mapema leo, alianza kama 6 hivi. Juu hao naona hawa ni wasee wa mapema na asubuhi. Kama usijui kama ni bro au si bro. Huyu ni msanii alikuja hapa mapema sana, labda ameanza 6. Hapo trip ya pili. Hiyo jua iko macho ni aje. Sijui kama mnaona ene bana. But naenda south though, naenda south. It's the only time nitaona hii east. La kuna baridi kiasi, so engine na sound funny. Jazoea hiyo baridi. Kuna cool down mpaka weekend hivi. Alafu unajua karibia fall naanza kuinusia inusia kutoka mbali. September. Kwa mwisho wa September hivi 20th tutakuwa fall. Fall ni warm, si baridi sana, but ni sweater wearing weather. Oh. Hii nakadavaa hivi na labda na jale kila morning. Four seasons bana. So hii ni highway 169, US Highway 169. Hii highway hiyo inapaka Texas by the way. Inaitwa Highway 69, US Highway 69. So hii 169 ina split. One inakuja Minnesota, 69 inaenda sijui wapi. Sijui ni Kansas. So ndio hii section yetu hapa hivi. Hii place kuna ma hills hills, sijui kama mna notice. Kwa sababu sema kwani Minnesota kuna ma hills ni flat kila mahali. Hapana, kuna ma hills bana. So ndio freeway sasa. Hapa ni Elk River. Elk River. Mtaa ya Fanaka Nation. And Wanaishi mahali south huko. Za kwao nimejua familia yao for a long time. The truck hiyo sound a little bit different in the winter. Juu ina breathe in ile hewa iko ni dense ama ni less dense. Juu difference. I think ni less dense. So ina struggle kuchukua ile ku breathe in. You can feel it iko louder kidogo leo. Siku ya summer inakunywa tu. Oh, wasa juangi engine ni kama binadamu. Hiyo breathe in alafu ina combustion alafu inatoa exhaust. So nasema hivyo, trucking kuna very good return on investment. Ukianza inakaa ni kama ni hard kidogo, lakini the more you do it inakuwa easier over time. Kile musema tu ni ile the most important thing, ukiamua kudo kitu, wewe do. Just do it. Afadhali useme aje nilianza nika fail. But si ati nilibonga na wasee wakaniambia opinion polls. Hiyo ni kama you don't want to do it and you're asking people ndio upate ile itongaje ile. Hiyo jina itongaje hiyo, nimesahau jina tena saa hii. Yaani you're looking for like-minded, you're looking for reasons not to do it. Umeona sasa? So you know confirmation biased, ndio hivyo, confirmation biased. Inafaa udo kitu bado hujisikii kudo. Alafu you find a reason not to do it. Then you go looking for information not to do it. Alboni aje anataka kubuy truck. But nasikia truck haina do sahi. Mbona negative? Wewe ndio buy truck. Alafu gundue, nimebuy truck na do iko poa. Lakini the fact that you buy your truck, that's the first step. Nikibuy truck nimesota mbaya. Mbaya sana by the way. Niomba loan. Sikuwa na do kwa account, nilikuwa na do moja ya wana. But ni ile prospect ya kumake profits ndio ilinipush nika buy truck. Nikishafanyia msee one year naona vile ananilipa, anasema kama mimi ni dere na huyu msee ananilipa hivi, haki ya nani? Yeye ana make how much? You know, hivyo. Yani one of the best jobs nishai work States nilikuja kama mgeni ilikuwa ku drive truck. Naenda ku rent apartment, check yangu ni poa. Yani whatever I was making in a month, job mbili za minimum wage, niko na make hiyo in one week. In 2 weeks na trucking nikianza ka dere. Na making kama ilikuwa how much? 600 a week job mbili. So hiyo ni 1200. Ah, ni 600 kweli? Hapana, si hivyo. Ilikuwa ni kama 400 a week alafu 200 in 2 weeks. Hiyo ni $2000, imagine. Hata siwezi qualify apartment ya $500 juu income yangu na expense, kuna gari, kuna nini, ika make sense. Kuingia trucking na make 2000, ilikuwa sijui ni 2500 in 2 weeks. 5000 a month. Kadere. Na hiyo ni ile nimeanza anza, sina experience. Nikaona, hey mazee, hapa naona kuna kutakuwa poa hapa hivi. Check ya wiki mbili tu ni 500. Ah, nilisikia poa sana by the way. Nilisikia poa sana nikasema this is what I'm gonna be doing now. Ni kama nili double income yangu tu juu ya job moja. Leo niko engine na struggle ni aje? Kawaida so naenda job, hii ni traffic ya asubuhi kwenda job kawaida. Kuna sema hii job 6 nafikiri. Niliamkia hapa. Sikuwa najua, ningejua ningeamkia. Mimi niliambia nikaamka 7:15. Ah, mazee itakatisia video hii traffic mana. Nikana sikuwa na traffic hapa lakini what do you do? Ningerekodi hiyo trip ya pili. Hii mazee itakatia nini sana. Itakatia video. Kamera zitakufa before nifike job site. Kwanza hiyo gana overheat. Iko poa bado. Sijui nifungue mlango. Sijui nifungue mlango. Hivyo. The GoPro hizi ni zile za waterproof. So heat kidogo tu hivi zina overheat. Lakini jua iko hii side. Naenda south. Kama mnaona from a distance hiyo tangi ya maji imeandikwa nini? Elk River. Elk River. Ndio hiyo basi Elk River.
The city of Elk River. Nifungue hii maji, mwaga ready kunywa maji anytime. Alafu niweke hii flavor. Itanisaidia kidogo ni kunywa maji mob. Lazima ujiforce vitu zingine. Unajua mimi sikuwagi na move sana bana. Hiyo tu ndio ni trucking. Downside ya trucking ni ile si move sana, nimekaa kaa tu the whole day. But at least nilipa bill. So ni ile pia nina watoi. Okay, home story mob. Lakini nimetry kusolve hiyo problem. Nataka niongeze business, tukigrow business na wife pole pole yake kana watoi home. Itakuwa poa hivyo maybe. Stay at home mom. Akienda chuo tafute job. Mu mixing hii nini alafu na mix maji inakuwa easier. Ka flavor tunaona inakuwa pink. Flavor flavor hivi. Ndio ni kunywa more. Ah, tuendelee basi. So ndio hivyo mazee, unaanza ka dere alafu na make twice the income kana make kama minimum wage. Najua na repeat story lakini kuna wase labda watawatch hii video for the first time wajajui story yangu poa. So hiyo ndio uzuri ya hii. If when you plan to do something, just do it. Usema ati nafikiria nafikiria. Albo, mimi nafikiria ile job ile ya nini, ile ya cruise ship ni aje? Hebu ni hook up ni aje? Mbona niuliza? Si uende watch ile video ya cruise ship nilido couple of months ago. And we watch. Maybe it's the title poa kabisa. Mwaka tu na do live ile tu. Sinanga mi si full time YouTuber. Si full time. Mu save tu ile time kidogo nasema acha ni share information niko nayo. Juu labda kuna msee, there's somebody out there itam benefit in a huge way. Umeona sasa hivyo? Labda itakustimulate, itakumotivate. But the best thing, just do it. Don't ask questions. Tafuta limited resource, pata license kama ule boy wangu Paul, pata license. Aya, ukishapata license, hiyo ni step one. Step two, fungua kampuni kivyako. Lazima ukuwe na kampuni, run naye kampuni. Okay, operating company. Poa. Step 3, ushafungua kampuni, what else? Anza biashara. Run business yako kivyako. Wacha story mob. Ukianza kusema ati naona na unajua, hautai do any, by the way. You'll never do anything. Satisfaction yako ita come from pretending to do something. Even ndio watu wengi procrastination. Unaona? Wewe nunua, chukua license, nunua truck, anza job. Usikuwe kama Kituosis anawacha US Express, anafanya kazi Prime. Alafu anasema yani nini? Yani ni kama ameamua tu gullible. Sasa nidanganywa nipatie truck. You're not an owner, you're just a glorified driver. Hiyo ndio what it is. Kwa sababu unapata unapewa truck yako na kila kitu, they give you the money, then they take all the deductions from you. Ni kama kusecure au doing hivyo, ni kama it's a driver retention program. Ndio lease purchase owner operator. Kwa sababu unapewa truck, unaambiwa hii truck ni yako, una sign paperwork na contract na kila kitu. Then you make money, you see yourself making money. Lakini expenses zote you cover them. Ni kama wanakupatia all the responsibilities za kurun business. At the same time wanachukua commission, ni kama uko kwa franchise now. Huwezi make do na franchise. The best thing, cut off the middleman. The same company that hires you inakuwa kama middleman. Mimi nikiingia ilikuwa nilibuy truck yangu, nikaingia kama owner operator kwa kampuni moja hapa inaitwa, sitaki kusema jina. Hao wasema wazee drivers were making more money than me. Kwa nini? Kwa sababu mimi na make do mob kuliko kutoa deduction. Wamenikia sijui ile Qualcomm, ile information ile ya kupata dispatch. Na charge, ni kama nime lease every week nailipia sijui $48. Ile connection ya internet sijui ni $35. Alafu sijui truck yenyewe mafuta sijui ni everything wanakucharge. So unapata umemake kama ngiri mbili so tano in a week, lakini expenses zako plus mafuta everything unabaki na 800. Dere mwingine amekimbia kimbia the whole week, ameenda na kama for 1500 na ni dere. Umeona sasa? Alafu je, at the same time hiyo 800, unajua mbona ni hivyo? Every week unatoa truck payment, hiyo lease ni kama rent, una rent truck lease. So before ulipie truck, ulipie mafuta, ulipie, unabaki na 800. So najiuliza, okay, sawa ni poa, kwa sababu 4 years from now utakuwa usha pay off your truck, alafu you'll be making maybe hiyo 1500 delayed. Lakini why do you want to use a middleman kuchukua lease purchase, alafu msee mwingine na keep na hiyo do yako?
Mbona usiende wewe mwenyewe ununue truck yako slightly used, mzee kidogo, ukimbie bila middleman? Hiyo pesa middleman anachukua 30%, wewe mwenyewe uichukue, ulipe naye truck yako, alafu baki na hiyo 1500 a week. Utakuwa poa hivyo. So baya wasema zile kama unataka udanganywe tu ndio usikie poa. Si hivyo bwana. Usidanganywe ndio usikie poa. Take the bull by the horn. Shikilia hiyo bull useme ni mimi na ride nayo all the way. So sawa. Alafu ride nayo hivyo useme ni hivi na hivi. Kama mbaya mbaya. Unacheki sasa. Hii ndio mimi nataka kusema hivyo by the way, kama it makes sense. That's what I'm trying to say. Take the bull by the horn, nunua truck yako. Hiyo pesa unalipa nayo lease purchase, wacha kuwe truck payment. Hii ingine 1500 keep. Hiyo ni ngiri tatu. Ukirun hard labda itakuwa ngiri mbili, ngiri mbili, 4000, 8000. Utoa expenses juu over the road kama uko single, maybe 2000, una save 6000. That's how you prosper. Usiongeze ma middleman in between your business. That's how you lose money. Mi nina broker by the way, nina broker. But hata huyu broker wetu, because niko home every night, situmii mu buy groceries over the weekend. Kila kitu. Kama unga ya ugali niko nayo. Hata sipikagi ugali kila siku lakini niko nayo. Kama sasa kuna ndengu ilifaa ipikwe weekend, iko kwa fridge imekaa tu. Chapo iko, madhi pika chapo. So anything I want nitakula. Niko home. Less expenses. Umeona sasa hivyo? Alafu una focus hiyo ndio yote. Yani what you want to do in this life ni ile you want to make more money than you need earlier on. Kwa nini? Unaacha room for investment. Usiende kule tu happy sema ati I only live once, acha niishie vacation. Vacation is not a return on investment. Kununua nguo is not a return on investment. Kumbuka hivyo. Hizo ni liability. You're wasting money. Utaka mkununua, imagine saa hii umecreate asset nini, income producing asset. In the first thing, produce income producing asset. Kama uko na ma real estate, una mahao zina rent. Then your rent, so imagine you're making more than you need to drive truck. Number one, sawa, you're making more than, huyu ni mbesti yangu huyu. Kama ataniona sijui. You're making more than you need kwa trucking, then ume invest an income producing asset ingine which gives you more money than you need. Now go and have fun. Kwa nini? At least unatoa hata ka percentage sema hata nikakule happy sahi. Kwa nini? You're not losing anything. You're not losing anything. Uko sawa kabisa. Umeona? You're not losing anything. Utakuwa poa kabisa by the way. Juu sahi hata haja lose anything, ile tu umeenda vacation, ganji yako ya trucking bado iko na umechukua tu ile profit ya one month ya income producing asset ukaenda kuspend naye happy. Unaona? Hivyo. Utakuwa poa sana hivyo by the way. Ukisema tu nimemake 8000. Wacha nikule happy. Wacha nifurahishe mwili. Man. Alafu kule hiyo do kuwa addicted kula happy. So the next 8000 happy, happy. Ushaanza kuwa na disease ingine ya kula happy. Invest kwanza, income producing asset. Always make sure you get a return on your investment. The reason why mwambia wasee waingie trucking, si lazima ikuwe trucking, could be anything else. But because naongea na mimi and this is what I know, mimi nakwambia trucking. Anza na trucking kwanza. Alafu you get a return on your investment. Hiyo ndio idea, return on your investment. Hata even if you don't know what you're doing, just beginning, starting, ile tu uanze tu useme nimeanza leo nimebuy truck. Itakubring place. Utasema my goodness, ni make okay. Hii truck mimi naendesha hii. Hii ni cheap kuingia. Dump truck ni expensive, 300,000. Hii ilikuwa 120. Sasa lazima ununue kama hii, unaweza nunua maybe ile a cheaper version of this one, 60K. Sawa, 60K. Ulipe maybe 1000 per month, 5 years. Ama ulipe 2000 per month itakuwa 3 years, 60K. Sawa? Msee, buy two truck, anza job. You'll make more money than you need every month. More money than you need. Sikudanganyi. At least we'll make 12K. Na hiyo 12K ni double my income, monthly expense. Ni vile kuna off season pia, kuna hii truck run kama 8 to 9 months. Suppose 79 months. So I have 3 months to take care of. Unaona? Na mu make kama 12K after all the expenses kwa hii truck hivi. Na mpaka truck payment imeingisha ndani. Kama sina truck payment labda ni 14K ama 15. Mimi naongea tu ile average 12K. How much do I need in my household? 5K. Imagine. Household tu ni 5K. So Do kama tuseme nianze job ile after winter, nini, March, niko na 12K. Nitoe 5K na baki na 7. So tuseme tu hiyo 7 times 9 ama 7 times 10 minus hiyo 7, 70. So itakuwa nini? 60, 63 ama ni 6, 9 times 7, that's ni ngapi? 10 ni 70. 70,000 by the time season inaisha November. So November una 70,000. Imagine utoe 15K kwa 70,000, ulipe December, January, February, done. March uanze job tena. Umelose how much? Suppose sema umelose 20K, ubaki na 50. Unaanza the new year na 50K US dollars, by the way. Hiyo ni down payment truck ingine. Ama kama wewe na wife yako, sema wife yu kusaidia kulipa mabills, utabaki na hiyo 70 utaenda, hiyo hata ni poa kabisa kama mko wawili, teamwork. Bala hiyo 5K, unajua mimi naipanga 5K juu wife ni stay at home mom. Tuna watoi watatu, sana wa drop chuo, wanabaki na mmoja home. Huyo kwa home kwa 4 year old aanza kwenda chuo, wife anaingia job tena. Umeona sasa? Hizi ni mahesabu nawapatia tu, pige hesabu uniambie wewe mwenyewe. Si do mob sana, by the way. Kuna msako na dono na sasa anaongea juu ya 12K. Ah, hiyo si do mob. Kumbuka na truck tatu, by the way. Mimi naongea tu juu ya truck moja. Naongea tu ile scenario mtu mmoja. So just in case umesahau. Mimi na truck tatu. Nataka kuongeza zingine mbili. So naendelea ku move on, naendelea kuongeza my equipment. So hiyo ni mimi peke yangu naongea hiyo umeanza ile in the beginning, ile orientation. By truck moja umeanza. Bado huwezi anguka, msee wangu, huwezi dunda, utakuwa poa bado kabisa. You'll be alright, you'll be alright. Lots of hivyo African American, you'll be alright. No. Unajua kama uko single, kama expenses zako ni 2K, kama best yangu moja kwa 2K, na hiyo make 12, ana save 10K per month. Nije nina familia na watu, naongea ni scenario yangu. Suppose mama wewe na wife yako mseme nyiwa mna buy truck the same time, you are duplicating everything. Mtakuwa na 140K a year. Akia nani? I don't know how long you'll work together, wewe na wife yako. Honestly, I don't know how long you'll work. You won't be working long before mwingie juu mko na 140 by December, hiyo ni real estate. The following year 140, akia nani? Mtu akwambia wife over aonangi hiyo logic. Bado pia lazima, yani mimi nime create yanga wife opportunity. But ni miyangu niliko. So aelewi. Lazima play na hizi figures hivi, by the way, sababu unajua nini? Do you know what wealth is? Wealth ni numbers and figures. Nothing special. Wealth ni hiyo. Wealth ni numbers and figures. Hakuna kitu special ingine. So if you know your numbers and figures, ni mathematics. Utakuwa sawa. Play, kuwa na hizi game play. Unaona, ma game plan. Ziplay kwa kichwa yako over and over again. Repeat kila saa. Unaona, kuwa na hiyo end game. Nasema niko na hii do, nafanya hii, niko na hii do. I play kwa kichwa yako kila saa. I play, keep playing it. Eh, manze traffic imeongezeka. Oh, chuo zimefunguliwa. Nilisahau. Schools are open. Haki ya nani? Chuo zimefunguliwa officially hii wiki. So kuna extra traffic. So na kudrop watoi chuo. Hata sijui nimerecord how long. 25 minutes, 23 minutes, haki ya nani. By now ningekuwa job already. Ni vile kuna hii traffic kwa sababu imefungua chuo. But tuendelee kuongea tu. So play hizi figures kwa mind yako. Ile whatever plan you have, wacha play, replay kwa mind yako, replay tu over and over again. Over Albo alisema ni 12K. Okay, how much rent ni 1000. Food ni how much, niko peke yangu ni 1000, 2000 imetosha. So na make 12K, yeah. Ndabaki na 10K. Okay, truck kama kibuy truck mzee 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 ile taribika karibika sawa, na 12K bado. Nda spend how much kuifix? Hata ukiplay hiyo game, hata ukiplay aje, hata ukiflip hivi flip hivi, uende north uende south, still una win. By the way, you still end up winning. Sikudanganyi. Hata ukienda loss hiyo mwaka ya kwanza, kuna mwaka ya pili. Sometimes the first year umeenda trucking na uja make do, hiyo ni experience umegain. Unaona sasa? Imagine how important just doing it ni more important than procrastinating. So procrastinating, you're doing it in your mind. Do it in your mind before uanze, alafu play your scenario over and over again. Ni vile wasee come kuwatch ma YouTube videos, alafu ni kama tu ni entertainment. Alafu anasahau, anasahau.
Mimi nasema tu hivi, wala wase ni watch. Kama nishakutumia do ukachukua passport, haufai kuwa Kenya saa hii, by the way. Ukweli base, unajua mabosi yangu na bosi yangu nimetumia do. Musa na mabesti yangu jina na wajua sasa tunajuana, si ongea. Kama nimekutumia do ukachukua passport, haufai kuwa mtaani saa hii. You're wasting your time. Should be making money already. Ndio uanze kupata hiyo return on investment. Kuna msa fulani nimejua tu juzi juzi, nimemeet juzi juzi, tunaongea na yeye. Yako na green card. Anangoja kuja States. Tuliongea naye hivi, nimemweka moto mpaka yani anawisha kuja States leo. Mpaka aliniambia, "Albo, ni aje, simtumie do ya tiko ni kam kesho." So basi mimi namhost. But nimwambia, "Ah, msee wangu utakuwa mdosi." Eh, anachemka yani, roho inamchemka, anachemka kabisa, sema akia nani? Woo! I want that money now. Anyway, ndio hiyo bana. So please maze, please. Hii ndio end dump, by the way. Ukiona hiyo ndio end dump. Ni kama tipa iko na trailer. Mtu akuidrive lakini sijui hiyo business inakaaje. But I don't mind trying. But again, ile it's brand new to me. So nataka ile business nimezoea. Ndio musa unaingia trucking saa zingine, hata kama hutaki kufanya trucking, hata kama utaenda kufanya degree yako umalize. Ingia trucking 1 or 2 years, chukua hiyo return on investment, chukua hiyo uanze kuinvestment ingine, alafu rudi chuo umalize chuo. Alafu upate job, now you have management skills on how to run a business, a side business. Kwa nini? Una hiyo experience. Umeona? Mimi nimepeleka wife chuo, nikamlipia chuo, akasoma CDL, akapass. Niko na invest every weekend tunapiga na yeye tizi. Ile ni kama mimi ndio examiner na muexamine. Tupiga piga tizi na yeye ile ma dry, ito kama dry run kwa programming, ito dry run. Una go through your process yote dry run. Naambia, "Okay, what's this?" Naambia, "What's this? What's this?" Ananiambia, "What's this?" Kila kitu. Dry run. Tukarun hiyo dry run na yeye, alienda test one time akapass. Maybe juu ni mtu mweupe, sijui, whatever, lakini alipass the first time. The fact is hakuenda the second time. Bro wake alienda twice. But yeye niliinvest na yeye. Akasema atakupata afanye job kabisa job. Wife ako na CDL class A, but hajai drive truck ya class A to date. Amekaa na license sijui ni how many years sahi. Maybe 7, 8, 9, I don't even know how many years. Nikamfungulia kampuni. Everything I'm telling you, by the way, nilifanyia wife hivyo. Na any vile, okay, labda juu tuna watoi na nini, lakini ile sioni kama ana exploiting hiyo opportunity. Juu kama ame create job yake. Unaona, she's created her own income. Si lazima afanyie mtu job. Hata amwambia, "Are you sure utaenda degree alafu unafanyia msee job? Alafu atakuwa na hiyo paycheck. I don't know how much satisfaction utaget." But yeye ni dem, maybe ako motivated by money kama mimi. Mimi nitoka sikuwa najua ile your present ndongaje, your past perceived the lack yatongaje, marengo semangaje, past perceived void, what you used to lack before in a creating your present perceived ventures, ama tukaa hiyo nimesema leo isema hiyo sema vipoa sana. Nafaa niandike hizo vitu chini na nikumbuke. Yani the thing you didn't have before una strive kukuwa naye saa hii. So mimi sikuwa na do, wife hakuwa na do, lakini walishape life moja decent. Si ameishi hapa America, eh, maji moto, kila kitu amezoea, so wanangi kama kuna pressure. Hakuwa enda chuo, alikuwa homeschool, so ajuangi kuamka asubuhi kwenda juu ama chuo ni nini, ajui hizo vitu. Umeona sasa? Yeye anajua tu ni maisha inaendeleaga, somebody will pay my bills as long as I live. Najua hivyo, lakini si kweli. Nasema that's how I think she thinks. But ndio hivyo mazee, the fact that you're trying it, ah, msee, hakuna kitu ingine. Najua naongea na wasee pia na mademu wale kidogo wale wako adventurous. Mi I don't know how to talk to women, by the way. Ni ile tu kama message yangu ni universal, lakini naongea na boy child, hata girl child, by the way. Ile tu sijui, I don't know, mi siko I'm a very, okay, maybe past sasa naongea YouTube. Mi ni msee niko very shy na siongeangi sana. Mu keep to myself most of the time, but because kitu imeniwasha sana mpaka naambia watu, this is one of the simplest thing ever. Imagine you come to, you're living your life and you're making more than you need because you made one decision. Mind blowing. No. That's why I being rich is too easy. It's very easy to be rich. Unajua kwa nini? Because kama uko poor, you can't even perceive that. Hata huwezi, yani you can't even actualize it in your mind. You can't even perceive it. Kwa nini? Because you've never done it before. But once you do it, you realize it's very easy. It's only one move. That one move you've been procrastinating for 10 years. Kama nimetumia passport, by the way, nafaa kuwa umetoka Kenya. If like this year sina do poa. Acha tu nikuwe na do, ndakuwa game chafu. Na kutumia passport na plane ticket, mjinga wewe.
Unajipata uko Dubai. Tukana nini, nasema tu ile vile nafanya vitu za upuzi ile I'll send you money for passport, alafu nikutumie pesa ya kutoka kujichuja. This year niko noma kidogo. Si mnaelewa, niliwaambia, but then nilikuwa kama 55,000 in debt. Si mimi, wife alikuwa na hiyo debt, ni wife. Juu last year tukianza business alisahau kama haku anaitreat treat kama business, alifikiri ni kama tu ni ganji yake. So akanini aka misjudge profits. So by the time ile profit yake ikabidi ya spend juu hakuwa anapiga simu ndio gari ifanye kazi, anafikiria ati job itakuja na ngojea job. Kabia hapana, ngojeangi job na kuwa aggressive in a way. So gari imekaa kwa parking karibu 4 months, 5 months haijaenda. So ikabidi atumie all the savings. Tuka forgo ma bills zingine, tukatumia credit card kuna hiyo gari. Sasa ika accumulate debt. I don't think ni I don't think ni truck peke yake. Hiyo ndio excuse yake. I think alinunua vitu za ujinga ajione kama ako na do, akasahau. Hakupiga hesabu zake poa. But then, making money is very easy, by the way. Once you figure out to make money, making money is very easy. The challenge is keeping that money. No. That's it. Kumbuka hivyo. Jiambie. Making money, once uko tu ile in the right path. Najua kama una do sasa hivi, Albu unaongea nijua nini wewe? Unaongea lugha nyingine. Mimi hata sina do, nimesota. Making money is very easy. Keeping money is the problem. Lazima ujifunze. Ni kama you're learning something new. Kama usamanga hivi, muenda kubuy dishi weekend, tuna fridge kwa hao, tuna fridge kaa tatu by the way, fridge tatu. Si kupenda kwangu, kuna fridge moja basement, ingine kwa kitchen na ingine kwa garage. But tuna fridge tatu. Move buy dishi weekend. That's it. Hizi kadi zangu, hizi makadi zangu za nini? Debit card. Hii ndio wallet yangu by the way, wallet. Unaona? Move buy dishi once. The only time naenda kwa grocery shopping once a week. Kwa nini? Ni discipline. Ukienda once ukibuy kila kitu you need, you don't have to go there again. So utakuwa tempted. Everything maji, unaona maji mu buy once a month, na buy kadhaa. Unaona maji ndio hii. Na buy the whole case iko hapa hivi by the way. Na mamalizana hiyo story. I don't do it twice. Na I do once na malizana nayo. That's it. Umeona sasa? Lazima ujifundishe hiyo habit. You have to practice how to keep money. Nikimake do nasema okay, bills zangu ni gani? Boop boop boop, nalipa zote. Whatever is left over inakaa tu hapo na saa. Hata siangalianga account tena. Account ni app, naangalia tu app kwa phone by the way. That's it. So naangalia one month, okay, napiga hesabu income and loss, ile statement ile. How much balance carried forward? Oh, 5,000, sawa, na 5,000. Naanza the following. How balance 5,000, 6,000, okay, at least I'm making profit. Hivyo tunaiangalia tu. Hata kamera, msema nakubuy kamera. Itoka last week na manyege ni aje, nasema ah, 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 wacha nianze kusave this month. Natoa so na kando, hiyo ni ya camera fund. Natoa so ingine ya kando, hiyo ni camera fund. Kama ni GoPro, ni GoPro kama so tano. I save for everything that I buy. Lazima ni justify the purchase. I have to justify the purchase. So by the time nakubuy GoPro ya so tano, niko na 450. Umeona sasa? So ndaibuy na credit card, ningoje 30 days, but sasa nishalipwa hiyo 450 na I pay off immediately. That's how I buy my equipment. Siti ati na impulsively naingia nasema, ah, GoPro mpya nachukua mara moja. Ah, ah, very rare. I always spend money that I already have. If I don't have it, hata si spend anything. Ndakaa tu hivyo tuangaliane. So mi ni game chafu. Naweza kuwa niko na do, but si do ya hiyo kitu. Nakaa tu hivyo. Sasa Albert aje nitumie do Kenya, naambia sina do sahi. Kwa nini? Account yangu personal haina do, ni business iko na do. Hiyo do ni yangu ama ni ya business? Ni ya business. Kwa nini? I'm trying to build the business so the business can build me. Unaona sasa? That's more important than you. Mimi sikujui. Kila mtu ako na hiyo self preservation. You have to pay yourself first. Sababu wewe ndio umedo job. Wewe ndio umedo job. Uko na business, pay yourself first. Sasa hii nikisema nalipa, I'm not paying myself na sacrifice ndio ni build return na ngoja return on investment. Sababu nalipa madirect kwanza, by the time nisha stabilize everything, bado deni, I think I need one more month ama 2 months. Ni hiyo deni ya wife. Hiyo business yake hiyo ndio ikuwe level. Sababu kama if you're gonna buy new trucks next year, lazima balance ya books zikuwe poa, unaona? Utasema want to see the bank statement. Hautaki waone credit mingi huko, itakuwa suspicious, unaona? Alafu pia unajua, kumbuka ukibuy truck mpya, expenses pia zina increase. So you need to have some at least operational costs ya kulipa dere before ulipwe. So lipo maybe at most job za haraka haraka ni kama 30 days, zingine 45 days, 90 days. So lazima kuwe na do ya kuanza business ndio upate ile return on investment.
So the only time I won't pay myself ni sana najua I'm investing in dere akimbie, knowing the check will come through. Umeona? There's nothing insulting kama kufanyia msee job alafu asikulipe on time. Kama kuna kampuni moja haijatulipa mpaka saa hii 2 months sasa, unaona, 60 days, ngiri mbili, sijui ni ngiri mbili ngapi, 2000 something. Nilibuy mafuta nikalipa dere, nishasahau hiyo story, sijalipa bado. Mbaya sana hiyo, mbaya sana, naona. Anyway, tutaandikia barua, tuta follow up. Kulipa deni mazee ni mbaya sana. Lipanga wase deni yao. Nakaribia job site sasa hivi by. Hapa ni freeway, hii ni 94, nimesahau hata kuambia. Niko jia story, msijali lakini. So job tunafanya ndio hiyo. Kama mnaona hizo ma crane mbili hapo kwa hii bridge, kuna bridge mpya inaingia hapa. That's exactly where we are working. Hii ndio project by the way, ya hii bridge. Inaingia hapa hivi, tunaanzia tu hapa. Unaona vile barabara imeswitch hapa hivi. Kuna bridge hapa mpya, i connect kwa hii highway. This is exactly the job you're working at. So mimi na dump huku south, na hapa ni west, na dump west. Kuna sona dump east. Wana connect hii barabara ivuke hivi iende hii side nyingine. Hiyo ndio ni tunga Rush Creek Interchange. Hiyo ndio jina hii job. Nimekuwa huku gas juu mwezi 2 sasa. 2 months. Nilikuwa airport, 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 nikaswitch hapa. Ah, kia nani, sijaitoka hapa. Lazima nimesema acha nichape video moja at least ya new month, September. Tuko a few days in September already. So mimi naingia hapa Maple Grove Parkway. Hii ni ina stretch from both sides. Ile video mliona last time. Wala sio keep track na mavideo. Unajua si kila mtu. Kuna sababu wanajua video nimepost kila mahali, ndio hii sasa. Hapa ndio mu buy dishi by the way, bale mu buy Walmart ndio hapa bana. Iko hapa Maple Grove. Toka strip mall. Maana kila mahali kuna traffic leo. Chuo zimefunguliwa. Tuko some few days in to September. Couple of days in. Cheki bana. Acha nikate hii. So ndio hivyo tena kama niko poa maintain oh 30 oh hii video imekuwa mrefu ni aje juu ya traffic. Kwa mrefu sana kwenye maji bana. So nimesema hivyo. Kumbuka, learn making money is very easy. Najua kuna wasa wako broke wasema "Ah, Albo acha uongo wewe. Do ni ngumu. Kumbe do ni mimi nimesota hapa ni aje." It's not your fault that umesota. Kenya ilikuwa British colony. So hao sio walitoka kwa interest, kuna vested interest na Kenya bado. Kwa sababu they came, they conquered, wakarealize hii place ina resources. When they left wakaacha ma business zao zikiendelea. Walijitoa tu hapo hivyo wakaachia mapuppet wakirun hizo business. So until somebody changes that, sometimes you can change that bila kuinterfere na business yao say. That's what we need. Some people who can think leadership. Ile na think beyond colonialism. Useme, okay, I'm not going to touch your Delamere farm, I'm not going to touch your this farm, but let some anza software, kitu kama software. Software ina it's untapped, itwaje? Resource ama nisemaje, itaitaje? Untapped. Acha ni drop gear. Niko gear 1. Juu niko mzito sitaki roll back. Sasa nikaribia hapa ni aje? Hii light ni short ni aje? Shamaliza already. Nani you control hizi lights bana? Nimefilter sijui gari ngapi alafu imechange tena. Very short light. Sasa sijui kwa nini. Because you need seconds in a switch. Msaka amechoka siku yako program hii light be different. But ndio hivyo basi nasema hivyo. Hata kama una do you know why you don't have money? Si problem yako, that's what I was saying. It's not your fault. Ni tu vile ulizaliwa in the wrong place at the wrong time, kitu kaa hiyo. But it's the right place at the right time. So the moment umeingia path ya kudo job, uanze kumake do yako, kuchukua noti, pesa kwa mfuko, your biggest challenge itakuwa ku keep that money. Not to make it. Make it itakuwa very easy. Uchapa madouble zako, ma hours, ma job, uta hustle, uta make do. But the thing is, learn to keep money. Usikeep tu for nothing. Kama hauna mpango yote ya investment, jicreate investment. Sema aje? Muinvest na makamera zangu ni very expensive by the way. Hata wife akasema ni kama ni 40,000 hivi, $40,000 kamera zangu zote.
I don't believe it, but yeye alipiga hesabu akasema hivyo. Sasa sijui, maybe she's right. Sijui, because nimezibuy over time, by the way. Sijazibuy mara moja. Hata hizi GoPro ni kama ilikuwa 450, 4 4, 499, 4 550 nikibuy. So everything hizi GoPro zilikuwa kama, sikumbuki ni ilikuwa 1 2 3, sikumbuki vile nilibuy. Kama nilibuy moja ilikuwa brand new. Number 1, hii ndio nilibuy first, alafu hii ni number 2, hii ni number 3. So niliinvest pole pole over time. Ana kuna ingine GoPro 12 nilibuy wife, hata tumiangi, niko nayo, sijui nimeweka wapi. Nime misplace. Hata ndabuy GoPro mpya tena ikikuja. I know I will. Naibuy pia. Unaona? But I will save for it first. See this year, maybe next year. But mu getting cash back nikitumia credit card pia. Hiyo mu save hiyo do yote. Juu ni extra money tena. Unaona sasa? So ni learn hii ndio ile financial literacy. Literacy inamaanisha nini? Wewe si illiterate, wewe ni literate. Unaona? Inamaanisha nini? You're educated in money. So you know how to manage money. Hiyo ndio maana ya financial literacy. You know how money works. Money is a tool. Ukisave ile delayed gratification, umemake 10,000 sahi, spend 2,000. Unasikia uchungu sana, unasikia uchungu sana, unawashwa na mwili inakuwasha. Okay, toa 1000 basi, toa 1000 tu. Toa 1000 uende ujenge mwili, whatever you want to do. Just toa 1000 peke yake tu 1000. Toa tu 1000, itoe tu 1000, weka kando. Jenga mwili na 1000. Bado kuna ngapi umelipa bill 2000? Ubaki na ngapi? 7000. Sawa, ndio usitoe 7000 yote uende kushow off. Ati uende kubuyia wasema raundi raundi, hapana. Learn how to manage money. Why do you manage money? Ukimanage 6 months ile do, so you kuna more money enough to even invest in an income producing asset. Sikia story. Return on investment. Alafu itakuwa ndio title ya hii nini, title ya hii video itakuwa return on investment, I think so. Nimeisema sana leo. Yaani learn to hold on to money mpaka ikue igrow enough, hata kama una save. Sababu saving money the first time, that will be the biggest challenge. Alafu keep your routine. Usi lose your routine, keep it that way. No. Every time learn to hold to money, hold on to money. It's not how much you make, it's how much you keep. Dave Ramsey, Financial Peace University. It's not how much you make, it's how much you keep. Sasa, wealth ni ile, wealth does not come from how much you make. Wealth comes from how much you keep. So how much are you keeping? Hapo ndio wealth iko. American Community Bank. Bank ndogo hapa. Hapa ndio Walmart kama unaiona from a distance. Walmart ndio ile pale, straight up. So mimi naingia hapa hivi nenda kwa job site. So hii barabara ina connect na ile highway, inaingia hivyo kwa highway, ina fly over. Kama na bado zina maintain, hiyo ni poa. Ndawaingisha job site. Hopefully sikufe. Hii ndio inakufa routine. Oh, iko cool vizuri. Ah, hiyo ni poa. Itatoboa. Nimeweka AC na freeze mambo ringo hapa. Naona Ibra alirudi, Ibra alirudi. Royal Highness channel yake, enda muwatch bana. Enda mrudishe mahali alikuwa. Msupportini na kama mna support Ibra. Ibra. Anyway, enda msubscribe hiyo channel yake ndio wale wasionanga Ibra wananiulizanga yuko wapi. Enda mumtafute. Juka anajua vile YouTube ina doing job. Labda hata sitaki hata kuna mtoi siku hizi, naona kana mtoi. Labda hata ameoa, hata sijui. Naona kamepotea hivyo. Oh, sasa hii betri imeanza katika. Ona betri imeweka indication ya nini? Hii video imekuwa mrefu ni aje, lakini msijali. Mrefu sana, 44 minutes. Ni juu ya traffic. So job site ndio hii hapa, ndawasha taa kimurimuri, to kimurimuri ile strobe light. Afu niko ready ku exit. Ah, ime record sana, but hii ndio video na record peke yake leo. Si record tena. Tumeongea sana juu ya traffic. Gonna hope hii video ikuwe short kama half an hour. Lakini sawa sawa tu. So job site ndio hii hapa, unaona ndio hii job site. Right here. So like a manual, niweke power divider, everything. Job Side ndio barabara ndio itakuwa mpya. So unakuwa kama hivi, wana exit, wanaenda hivi, wanapanda ile bridge ile side nyingine. Na hapo hata muoni naongea juu ya side, muongee na mkono by the way. I speak with my hands. So hii ni barabara mpya by the way. Unaona imekaa hivi? Tume level ka sand chini. Sasa hivi bado iwekeo lami sasa. Umeona? Wacha tukiwekea lami alafu story iishe. So ni change gear tena. So umeona job site. Tumeongea sana lakini ndio hivyo. It's not how much you make, it's how much you keep. Hiyo ndio idea. Sasa not how much you make, is how much you keep. So learn to keep pesa. It's only for a season by the way. Itakuwa forever. Uta keep tu for a few time alafu umalizane nayo. Sasa job site ndio hii tena. Ile truck iko mbele yangu ndio hiyo hapa hivi. Ona hii truck. Ndio hii hapa. So namalizia video hapa wasema vipi? Mmesikia mnasema? It's not how much you make, it's how much you keep. Kama una do sahi, create your opportunity ya kumake do. Hapo ni the first step. Lazima ubuild, lazima upande stairs. Create the opportunity of making money. Once you start making money, the hardest thing once you start making money itakuwa to keep the money. Kuspend ni very easy. You guys know that. Kuspend ni very easy. Kuna wasee wana winning lottery, itonga lottery. 700 million. 7 years wako broke tena. Kwa nini? Hawakuwahi learn hiyo financial literacy. Wanafikiri juu niko millionaire sitaki kuwa broke. Wanaanza kuspend do. Hawajui inafaa uinvest, kuna inflation. Understand hizi vitu. Ndio mtu akuongea hizi vitu by the way. Kuna inflation. When you make money, hata kama ukiwin kitu, usispend yote, piga hesabu. Tafuta mtu anajua. Hata usimwambie uko na hiyo do. Ambia msee 700 million, sema niko na tu, I have 10 million. Ah, sema I have 10,000. How do I spend it? Atakupatia idea. Alafu hiyo idea amekupatia, enda uduplicate. Kuwa na hiyo uchungu. It's very hard to keep money by the way. Your body tells you go. You have to stop your body. Sasa useme no. Sasa nimalize video hapa. Sitaacha kuongea. Hii video itakuwa mrefu sana. So nashukuru sana. Kama una swali yoyote, comment down below, like video, subscribe if you haven't already. Tuona next time basi. Job site ndio hii hapa hivi inaitwa Rush Creek Interchange. Hii ni County Road 30, hapa ni Maple Grove.
Ye ni your weakness.
Na damu mchanga mahali pale, ngoja niambie what to do.
Kanoti, kanare, body to body.
Peace. See you on the next one.
Mnagusa, ni sare.
Adios.
Ngori.